Yule jamaa wa kunizalilisha mimi, wa kunipachika juu ya mti.
Lakini leo nataka nimwache mimi. Leo sikubali. Anijui kama ni mkojani yule.
Ah, wacha nipumzike kwanza maana nimechoka.
Bwana kila siku anachokora ananianda mimi. So jamaa mmemuona pale akatulia pale kwake. Sasa naye sasa nimtia adabu. Tulia, najui mimi kumbe na yule. Tulia. Kushne. Kushne babuche.
Ah. Ha. Ah, ah. Siwezi kuamini. Ah, si nilikuwa nimelala sehemu nzuri sana. Hii ni kiboko yao. Ah, huyu si nilikuwa mimi nimekaa nyumbani mwenyewe nimetulia, nimelala, nimestarawe. Jamaa kanitupa huku. Alikusudia anidondoshe, lakini mie bado sana. Anajifanya ana makarama lakini bado ana makoroma. Haiwezekani. Ah, huyu jamaa huyu ananitafuta nini? Ah, kanitupa huku lakini bado sijakubali. Hawezi kunishinda yule. Ah, ama kweli huu ni ulimwengu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Yule jamaa wa kunidhalilisha mimi, wa kunipachika juu ya mti. Sikubali, kama nilivyosema, sikubali, sikubali kweli kweli. Mimi mzee Kipaja sawa kunidhalilisha. Ah, dalsekine de amezi de. Lakini sasa hapo alipo mimi namuona mwenyewe katulia kwenye kijumba chake, anasikiliza mziki na foni kati aliyokuwa hana adabu. Sasa nitachomfanya ni kitu kibaya sana. Yule pale sasa hivi kwa vile katulia, kutoka kwenye kijumba chake kizuri nampeleka mpaka kwenye kijumba kibovu cha mabati. Kesha yule namfanyia kitu mbaya sana. Moja.
Ha? Jamaa katupa mule. Katupa kwenye banda kisha katupa kaleta huko mule. Hii kweli noma. Ah, jamano. Ah! Sasa huko kwa mazingira haya. Aka mafuu jamaa. Lakini amana mama. Kama akafanya hivi, mimi sikubali. Huu mchezo makarama utaendelea. Yesi katupa humu ndani kwenye banda katoka na mipango nzuri. Ah, tunaweza kubali. Hii lazima ngoma iendelee. Sikubali, tuoneshana.